And shine.
Amini tu.
Usiogope.
Kwa majina anaitwa Frenki Henry Kazala, ni mkazi wa Michese, mkoa wa Dodoma.
Ndio. Unatoka Dodoma.
Ndiyo.
Aha.
Nakumbuka mwaka 2016
Ndio.
niliingiliwa na pepo mbaya, nikaanza kutumia pombe kwa fujo.
Kuwa umeingiliwa na ulevi.
Yaani niliingiliwa na pepo mbaya wa kutumia pombe kwa fujo kama mlevi.
Ndio.
Nilishauriwa na watu mbalimbali, hususan mke wangu, niache pombe, lakini sikumsikiliza.
Mpaka mke wako ukusikiliza.
Ndiyo, sikumsikiliza mtu yeyote.
Ndio, ndio.
Nikaendelea kutumia pombe, lakini vile vile nilikuwa na shughuli zangu kama fundi, nikawa naenda sehemu mbalimbali kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kutafuta nyota.
Aha. Ah. Aha. Unaenda kutafuta nini?
Niongezewe nyota au nyota yangu ipandishwe kwa ajili ya kupata tenda sehemu mbalimbali kwenye shughuli zangu.
Aha. Ndio.
Lakini nilivyokuwa nikienda, baada ya muda mfupi nilikuwa naona matokeo, lakini kwa muda mrefu nilikuwa nasota bila mafanikio.
Ndio.
Sababu ile pesa labda nilikuwa naipata kwa sababu imetokana na nguvu za giza, ilikuwa inakaa muda mchache, inaisha muda mwingi nasota bila pesa, na familia yangu ilikuwa inatabika kwa kukosa huduma mbalimbali.
Ndio. Aha.
Lakini baada ya hapo nimeendelea, nikaje nikajiuliza, mbona wanaonishauri ni kama wananipenda, kwa nini nisiache pombe?
Aha.
Lakini kila nikijaribu kuacha pombe, nafikiria kabisa niache pombe, naweza nikakaa hata wiki mbili, lakini mwisho wa siku najikuta nimeanza kunywa pombe.
Unashinda. Ndio.
Baada ya hapo nikajiuliza kitu kingine kilichonishawishi, bado roho pepo mbaya ananitembelea.
Aha.
Nikajiuliza niende kwa waganga nipate dawa niweze kutapika niache pombe. Na baadhi ya marafiki zangu ambao ni watumia pombe walikuwa wananishauri ukifanya hivyo unaweza ukaacha, lakini kwa kufikiria kwa hali ya kawaida huwezi kuacha.
Ndio. Tuambie kilichotokea sasa.
Kilichotokea tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka huu, nikaja nikapewa dawa na mganga mmoja kutoka pale pale Dodoma.
Ndio.
Nikanywa ile dawa ili nitapike niache kabisa, lakini badala ya kutapika na kuacha, ile dawa ilikaenda ikaniathiri kiafya, hususan ikapelekea mpaka figo zangu, ndiyo figo zikaharibika.
Figo zikaharibika.
Baada ya kwenda kupima hospitali, figo zimefeli kabisa, haziwezi kufanya kazi tena na nitakuwa tegemezi tu.
Wakasema figo zimeharibika. Mganga akaenda amekupa dawa.
Ndiyo, ili nitapike niache pombe.
Aha. Aha.
Lakini dawa ile ikanipelekea kuniharibia figo, zikafeli.
Ndio.
Daktari akaniambia zimefeli na haziwezi kufanya kazi. Mimi nikaamini vile. Kwa hiyo nilichoshauriwa na daktari, ili uendelee kusurvive katika uhai kwa muda mfupi au muda utakaopewa na Mungu wa kuishi duniani, unapaswa kuanza kuchuja damu kutumia mitambo kusafisha damu.
Kusafisha damu.
Ndio
Ndio.
mitambo hiyo inasafisha damu. Nadhani kwa baadhi ya watu wanaelewa nikizungumza hivyo, wanaojua wanaelewa. Inasafisha damu kwa masaa 4. Kila baada ya masaa 4 natakiwa nilipie kwa mtu ambaye sina bima 250,000.
Kila unapoenda kusafisha.
Kila ninapoenda kusafisha kwa muda wa wiki moja natakiwa nisafishe mara 3 au mara 4.
Aha.
Kwa hiyo natakiwa na milioni au 750,000 ili niweze kuishi.
Kila wiki.
Ndiyo.
Sasa nini kimetokea?
Baada ya hapo, kumbe mke wangu wakati ananishauri alikuwa anafuatilia njia za na ibada zako wewe, kwa sababu
Arise and shine. Alikuwa anafuatilia.
yes, komboa familia ile ya saa 3.
Ndio.
Mimi kipindi cha nyuma nikawa mkali, asiwa anafuatilia hizo ibada zako, kwa sababu nilikuwa siamini katika wewe.
Ulikuwa unamwambiaje? Ulikuwa uniamini?
Ni kweli, naomba unisamehe kwa hilo.
Umesamehewa.
Amina.
Aha. Haya, tuendelee.
Basi akawa baada ya kuwa anafuatilia kaka yake ambaye ni shemeji yangu, kumbe yeye ana muda mrefu katika hii Arise and Shine, anafuatilia na anaendelea na huduma yako.
Ndio. Tuambie kilichotokea.
Akaja akamwambia, chukua haya maji mpelekee huyu mgonjwa hospitali na mafuta, ukifika mpe anywe, mengine umuoshe, Na mafuta utakuwa na mpaka.
Maji ya upako. Maji ya upako.
Naam, maji ya upako ndiyo.
Mke wako yuko wapi sasa?
Yupo amekaa hapo kwenye spika, yupo baby njoo, yupo na kaka yake.
Mwambie baby njoo. Mwambie na shemu.
Na shemeji yangu njooni.
Sio njooni, wawili tu. Baby wako na shemeji yako basi.
Shemeji na baby wangu njoo.
Tuambie kilichotokea.
Baada ya kwanza kupaka, kwa sababu mimi nilikuwa nikiongezewa damu, nisamee kwa sababu najaribu kurudi nyuma kwa sababu sisomi.
Ndio.
Ninaongezewa damu inapungua, naongezewa damu inapungua, nimeongezewa zaidi ya mara 7, chupa 7 za damu.
Mara 7.
Ya damu inapotea katika mwili bila kujua. Ndio wakawa wameniletea hayo mafuta ya upako na maji ya upako.
Aha. Ndio.
Nikaanza kutumia bila mimi kujua. Baada ya hapo wakashangaa wao wenyewe. Kwanza nikajishangaa mimi, mbona kama nimepata mabadiliko ya ghafla? Nilikuwa sina hamu ya kula, naanza kupata hamu.
Kaanza kula.
Nilikuwa sina hamu ya kuenda haja ndogo wala kubwa, kwa sababu nilikaa bila kupata haja ndogo wala kubwa kwa muda wa siku 14. Vyote nikaanza kuhisi kama vinakuja. Basi kuanzia hapo nikaendelea na hiyo huduma. Tarehe 27 hiyo mwezi wa ngapi hiyo, mwezi wa 4, nadhani ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 5, nikaruhusiwa.
Ndio.
Nilivyoruhusiwa nikaambiwa usiende moja kwa moja, wewe unaenda na kurudi hospitali. Nikasema sawa, kwa sababu tayari nilishaamini katika kwamba figo zimefeli. Basi nilivyoendelea kutumia yale mafuta na yale maji ya upako, mara ya mwisho nakumbuka aliniambia niende kupima baada ya mwezi mmoja. Nimeenda kupima baada ya mwezi mmoja, ninaambiwa figo zinafanya kazi.
Pigia Yesu makofi ya juu.